Wamesema serikali ya awamu ya 8 chini ya Dr. Mwinyi imesikia kilio chao na kuwajengea soko la kisasa.
Kipindi tulichopita tulikuwa tuko katika mazingira magumu, tuko katika miti, tunaweka maturubai, lakini tukatoa malalamiko yetu kwa Mheshimiwa Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi kipindi hicho wakati ndio anapita kuomba kura. Tukamuelezea mheshimiwa shida zetu kwamba sisi mpaka sasa hivi tunapata shida katika biashara zetu za mama ntilie, tuko juani, jua letu, mvua yetu. Mheshimiwa akatusikiliza kilio chetu, akasema sawa, nitawapambania na nitawajengea, mtakaa sehemu nzuri.
Na tunamshukuru kwa kutujengea soko zuri, mazingira mazuri. Naamini kwamba wateja watafurahi watakapokuja.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Kaskazini A, ndugu Machan Fazil Babla amesema soko hilo litasaidia kuongeza kwa kipato serikalini.
Lakini ni matumaini yetu kwamba soko hili litafanya kazi vizuri na litaongeza tija na ongezeko la mapato katika ofisi yetu ya Baraza la Manispaa Wilaya ya Kaskazini A kuanzia mwaka huu wa 2024.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kaskazini Unguja, ni mimi Maulid Hamisi.